Naam, waligani mwanafamilia wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Yaliyotokea siku za nyuma kidogo kuhusiana na mahusiano ya Tanasha pamoja na Omah Lay, tunaona familia ya Diamond ambapo tunaona wao wamekuwa kimya wakitazama kinachoendelea, na huku watu wakizungumzia kuhusiana na penzi hilo jipya hapa Afrika Mashariki, ambapo tunaona jinsi ambavyo Tanasha Donna Oketch akiwa katika furaha kabisa pamoja na mpenzi wake huyo kutokea pale nchini Nigeria, ni kitu ambacho kinaonekana kabisa kwamba kumkata maini Mama Dangote. Sasa tunaona katika wanawake ambao kiukweli walikuwa wana nafasi kubwa sana katika familia hii ya Simba, tunaona Tanasha alikuwa na nafasi ya kipekee sana na alikuwa na sifa zote kama mke wa Diamond Platnumz. Lakini sasa kilichokuja kutokea ni kwamba Mama Dangote alichukizwa na kitendo cha Tanasha kuelekea kuwa katika mahusiano na Omah Lay. Sasa unaambiwa kwamba Mama Dangote anatamani Tanasha leo kesho aweze kurudiana na Simba. Kwa nini inakuwa hivyo? Kaa nami mwanzo mwisho. Ni kwamba Mama Dangote ameona kwamba mwanamke ambaye mwenye sifa zote za kuwa na mahusiano au kuwa mke na kuwa mke wa Diamond Platnumz ni Tanasha Donna Oketch, kwa sababu tunaona ni binti ambaye ni mdogo na pia Diamond amemzidi umri kidogo Tanasha Donna Oketch, lakini pia Tanasha amempatia mtoto mmoja Diamond Platnumz na mtoto mmoja wa kiume ambaye kiukweli tunaona anafanana sana na Diamond, na ndio maana tunaona hadi wakati mwingine Mama Dangote huwa anamtania Naseeb Junior akimfananisha na Simba. Yaani kuna wakati amekuwa akizungumzia muonekano wa Naseeb Junior pamoja na Diamond na kusema kwamba wanafanana sana vichwa. Ni kitu ambacho kinaonekana kabisa Mama Dangote kupendezwa na Naseeb Junior, lakini pia kupendezwa jinsi ambavyo wawili hao Mungu aliweza kuwabariki kuwapatia mtoto mmoja ambaye anafanana sana na baba yake. Lakini ukiachilia mbali na hivyo, tunaona katika mitandao ya kijamii tunaona Tanasha sio mwanamke ambaye ana skendo nyingi sana kama Zari au Hamisa, kwa sababu tunaona Zari the Boss Lady ni mwanamke ambaye hakuwa katika no, ni mwanamke ambaye ana skendo nyingi, ana matukio mengi sana kwenye mitandao ya kijamii ambapo watu wakianza kufukua makaburi kiukweli huwezi kutamani. Sasa yeye kama mama mzazi wa Simba anatamani Tanasha arudiane na Diamond kwa sababu Tanasha ni mwanamke ambaye kwanza ni mpole, lakini pia ni mwanamke ambaye kiukweli huwa anasikiliza na kuelewa nini ambacho anatakiwa kukifanya. Lakini kingine ni kwamba tunaona Mama Dangote amemchagua Tanasha kama mke wa Diamond kwa sababu anaona ana vigezo vyote. Lakini pia inasemekana kwamba hata jinsi alivyo Tanasha Donna Oketch inaonekana ni mtu wa mazoezi sana. Mwili wake kiukweli hajanenepa sana, na pia tunaona hata yeye pia Mama Dangote kipindi Zari alipofika hapa Tanzania aliwahi kumuuliza swali, kwa nini umenenepa hivyo? Na Zari akajitetea na kusema kwamba ni lockdown na vitu kama hivyo. Lakini ukiangalia vizuri Tanasha Donna Oketch tunaona jinsi muonekano wake jinsi ulivyo, unaona kabisa kwamba ni mwanamke ambaye anavutia machoni mwa watu, lakini pia ni mwanamke ambaye ni beautiful, na kingine ni kwamba ni mwanamke ambaye pia ni mkimya, sio mtu wa mitandao sana. Lakini sasa ukiangalia kwa Zari ni mwanamke anayetegemea sana mitandao, kuposti everything, kila kitu anakiweka kwenye mitandao ya kijamii, tofauti na Tanasha. Ndio maana Mama Dangote aliona wivu sana kuona Tanasha akiwa katika penzi na Omah Lay, na ndio maana tukaona aliweza kufanya kitu ambacho wengi waliona kama ni kioja baada ya kumblock mjukuu wake Naseeb Junior. Hii inamaanisha kwamba kinachofuatia sasa hivi ni kwamba ni beef beef, kwa sababu tunaona ni kwamba alichokuwa na kitegemea Mama Dangote kwa Tanasha Donna Oketch tunaona kama kimepotea. Kimepotea kwa sababu ya jinsi ambavyo Diamond hajatulia. Kuna wakati Mama Dangote aliwahi kuzungumza kwamba Diamond hajatulia hata kidogo. Yaani katika vitu ambavyo watu hawajui ni kwamba Diamond ni mtu ambaye hatulii na mtu mmoja, au sio? Hatulii na mtu mmoja, na Alishaweka wazi kuhusiana na jinsi ambavyo Diamond amekuwa hatulii na kuna wakati huwa anamfokea kwa sababu anakuwa anakosea, anaenda nje ya maadili kidogo ambayo amemlea, lakini pia tunaona Diamond uhuru kimzidi basi anakuwa ni mtu wa tofauti. Kwa hiyo tunaona Mama Dangote, tunakumbuka kipindi kile walijaribu kumweka chini Diamond Platnumz, kumwambia kwamba sasa uko na Tanasha basi tulia naye huyu ili mambo yazidi kusonga mbele. Lakini kwa bahati mbaya Diamond akaona hapana, hii kitu haiwezekani. Kwa nini nitulie na Tanasha wakati Zari yupo? Na kwa nini nitulie na Tanasha wakati watoto wangu kule South Africa sijawasiliana nao? Na tunaambiwa kwamba wakati Tanasha akiwa na Diamond hakuwahi kuwasiliana na watoto wake kule South Africa, lakini hiyo haikumzuia yeye kuwasiliana nao. Lakini tunaona yeye mwenyewe Tanasha alimpa muda mwingi, aliweza kujitoa mwanga, aliacha kazi kwenye radio station NRG, kituo cha NRG pale Kenya, na tunaona kabisa kwamba aliweza kuacha muziki na kuacha utangazaji ili awe mwana muziki. Ndio kitu ambacho Mama Dangote aliona kabisa kwamba huyu Tanasha Donna Oketch ni mwanamke ambaye anatamani sana. Anatamani sana kuwa ni mke wa mwanae. Kwa hiyo tunaona Mama Dangote kwa namna yoyote ile inaonekana kabisa kwamba inawezekana akatamani siku moja Tanasha aweze kurudiana na Simba, na baada ya hapo basi inaweza kuja kuwa ni kitu kimoja kizuri sana, kwa sababu tunaona Tanasha sasa hivi yupo na Omah Lay, lakini pengine inawezekana kama vile ilivyokuwa kwa Zari the Boss Lady, ambapo tunaona Zari the Boss Lady aliweza kuwa na mahusiano na King Bae, na baada ya kuwa na mahusiano na King Bae basi mwisho wa siku kumbe ilikuwa ni kiki ambayo imetengenezwa kwa ajili ya kuweza kumrudisha Diamond, na kweli amefanikiwa kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu tunaona baada tu ya Diamond kutoka kule South Africa hatukuona cha King Bae wala nini, lakini sasa Tanasha tunaona kama anafanya kweli, yani hatanii hata kidogo, yani anachokifanya anafanya kweli kweli, yani wala hatanii. Kwa hiyo sasa tunaona jinsi ambavyo mambo yanazidi kuendelea, tunaona vitu vinazidi kuwa ni vigumu, vinakuwa vigumu kwa familia ya Diamond Platnumz, lakini pia tunaona vinakuwa vigumu kwa Mama Dangote. Anatamani sana Tanasha Donna Oketch arudiane na Simba. Drop comment yako, lakini pia usisahau kusubscribe.